Him, you tell her is she doing good?
Mzee sikia. Sikumuua Maggie.
When someone is wronging.
I did not kill Maggie.
Huh? You killed!
I did not.
You killed! You killed!
The robot did.
What?
You killed!
Shut up, everybody!
Don't talk to me!
Shut up!
You killed!
What is this? Who did you kill?
What are you telling me?
I did not kill her.
What are you telling me? You didn't. You killed her!
The robot did.
You killed her. Robot did. Who was manning the robot?
Listen to me. Listen to me.
Who was manning the robot if it's not you?
Nyinyi watu ni wauaji.
Who was? Huh? Huh? You are the one who was controlling the robot
Hold it.
I was not.
Hold it.
to kill my wife.
Hold it.
Huh? To kill my
Hold it. Hold it.
Ah! Na wewe umesimama tu.
My dear,
Wewe hapa hakuna cha sai cha your dear. Hiyo kafara haikuwa inafaa kutoka hapa.
you know, we do it my way. Did you hear me? We do it my way. I don't fear those creepy things you. I want my power back. I want that which belongs to me. I want my crown. I cannot sit back and watch all that which belongs to me slip away from my hands. Just like this. And so, it will be that a sacrifice will take place here. Yes, yes. That which belongs to me gets right back to me. Yes, yes. I will do that which it is not like me to do. But this I must do. I must get back my crown. Otherwise, the empire is slipping away from my hands. And I am watching. I am watching some woman take it all away from me. This is not the first time. Women have always turned me in. It's not going to happen again. It will not happen again. Not another woman. No. No. Troglodyte. Troglodyte.
Matthew! Hey! Matthew, what are you doing here alone? Or you're waiting for that demonic woman, Madam Lucy, who is deceiving you without knowing what she wants from you. And I know what you are coming to do here. Even this thing, I knew it before. Wewe, Matthew, my friend, just here for me. Sikiliza mimi nikuelezee. Huyu mwanamke tumewahi fanya naye kazi. Namuelewa sana. Namuelewa. Na hata nikushangaze, saa hivi vile tuko na wewe hapa. Natafuta mwili wangu wa mke wangu Maggie, ambaye yeye na robot waliua. Wewe saa hii nakupata hapa. Unataka kufanya hii shughuli uko nazo. Unajua ni uko mahali gani mahali hapa? Unajua ni kitu gani unafanya mahali hapa?
Ni nini inakuhusu nami? Ni nini inakuhusu nami?
Nakuonya, my friend.
I don't need your advice. Who told you I need your advice?
And what do you want to do here?
That is my business.
It is your business, but sometimes you can do it in a wrong way.
And so you make it your business?
Yes. No. Nakwambia huyu mwanamke ni mnamjua vizuri sana. Nakwambia mke wangu ameuliwa na yeye na robot Amos.
Naongea na wewe.
Una uhusiano gani na huyu?
Huyu mama simtaki maishani mwangu.
Una uhusiano gani naye?
Nilikuwa nikifanya naye kazi.
Aha.
Na wakati tulikosana na yeye, anawinda kazi yangu kuiangusha chini.
You see, that's your problem, not mine.
Na mimi najaribu kukuepesha kutoka kwake. I had she calling, telling you, my dear, my honey, when he wants to know who you are, and will use you for his sacrificial. I'm telling you, what you are going to do here is not okay.
Wasumbuliwa na uwivu?
Say whatever you like to say on me, but I'm trying to save you.
Wasumbuliwa na uwivu? Me?
Yeah.
Me?
Yeah. Wewe, sikiliza. Tangu lini mwanamke anaweza kuongoza mwanamume kwa shughuli zote?
Umeambiwa na nani?
Nani anaweza kwani najua hii kazi unataka kufanya hapa.
Umeambiwa na nani? I've told you to keep your distance from me.
Eh?
Mbona hauongozwi na mawazo ya biashara? Mind your own. Hey, don't touch that. It does not concern you. Get out of this place.
I tell you.
Get out of here.
Matthew, Matthew, my friend, you are digging your own grave, but you don't know.
Jiokoe kabla hujajaribu kuniokoa.
Unajichimbia kaburi wewe mwenyewe na hujui wewe.
Mimi Matthew, mimi najichimbia kaburi. Hawa watu hawanijui. Wewe hunijui. Unapoteza muda wako kufikiria kwamba mimi unaweza niokoa. Unaniokoa kutokana na nini? Wewe unaniokoa kutokana na nini? Jibu.
Matthew, hebu kuja hapa. Hebu kuja.
What?
Hebu kuja.
You summoning me?
Hebu kuja. Hebu kuja.
Unanisummon.
Hebu kuja Matthew. Kuja Matthew. Kuja Matthew. I'll tell you what is happening on this ground. Mimi najua mambo mengi. Mimi ni Amos. Kama umesikia jina la Amos, ndio mimi. Na hii msitu, mahali popote msitu, hakuna mtu anaweza kunidanganya na chochote. Najua everywhere. Najua kila kitu. Na yale yote inatendeka hapa. Ndio sababu nilisikia mizimu zangu zikiniambia something is happening somewhere in this forest. And that's why I started searching everywhere. And then I met you here with this thing you want to do here.
If you know that much, if you know that much,
I'm No. Oh, Matthew, Matthew. Matthew! Matthew, open your eyes! Matthew, open your eyes!
something tells me you are the enemy.
Oh, no, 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 no. No, no, Matthew, I cannot.
Something tells me you are the enemy.
Come, come and we work with you. And I will show you many things that you don't know.
Me work together with you.
Amos, yes.
Tukifanya nini?
I will tell, nitakwambia. Wewe unaweza kuwa uko na kujua kwako na mimi niko na kujua kwangu.
Kwa hiyo
Ndio nakwambia kuja nikuelezee mambo mengi yale hujui katika hii msitu.
ili nini?
Hii kitu unataka kufanya hii ni wewe ndio unajiua kama hujui. Huyo mama akikukuta tu utaona mambo ikibadilika.
Niko kwenye huu msitu, manake mimi nia yangu ni kuchukua crown yangu niende nayo zangu. Mimi siishi kwenye misitu kama nyinyi.
Nitakusaidia. Nitakusaidia jinsi utapata hiyo kirauni yako.
Sitaji.
Hii inaitwa komboko.
Sitaji usaidizi.
Nitakusaidia Matthew.
Kivipi?
I tell you. Si ukuja under my advice.
You what?
Come under my advice.
Me come under your advice?
Yes. Yes, yes. I will help you, my brother. You are heading to hell.
What's in it for you?
You are heading to hell with that woman who we call Madam Lucy.
What's in it for you? What's in it for you?
Matthew, Matthew, hear me. Hear me, Matthew. I'm trying to save you from these dangerous actions that are ahead of you.
Thank you very much, my brother.
Oh my God.
But
Haya.
I know precisely what I am doing. I know precisely what I want.
Amos!
Wewe.
Nini nimekuleta hapa wewe?
Stop there. Hey, simama pale. Wewe. Sikia, sikia. Sikia, Madam Lucy. Don't touch it.
Unafanya nini hapa wewe?
Don't. Nimejua kile mnafanya kwa hii msitu.
Kwa hivyo
Nimekuja. Ufanye kile unataka. Mimi ni Amos.
wewe kutoka wewe. Sina shughuli yako, unanisikia?
Mimi ni Amos.
Unasikia?
Mimi ni Amos.
My dear, come here, it's about time.
You are dear what?
Masaa imefika, masaa imefika.
You are dear what? You cannot do anything here. You cannot do anything here when I'm here.
Wewe nini nimekuleta hapa?
No, nothing. You do nothing.
Unataka nini Amos?
Na mimi siwezi kubali.
Unataka nini?
Siwezi kubali. Siwezi kubali.
Nimekuuliza nini unataka?
Hamutatoa hii sacrifice. Hamutatoa hii kafara.
Who is this?
Hamutatoa.
Unataka nini?
Hamutatoa.
I'm here.
What brings you here?
I'm here. Amos, I'm here.
Nini nimekuleta hapa?
Amos, I'm here.
Ndio nakuuliza unataka nini?
You cannot make me turn back. You cannot make me turn back.
Unataka nini? Ongea haraka wewe utoke uende.
Wewe usiende, usinilazimishe.
Nini nimekuleta hapa?
Usinilazimishe na sitawahi kuwa mtu mfanyikazi wako vile unatolea macho. Sitawahi. You'll not do anything.
Wewe, masaa yangu ni mbaya.
Hautafanya.
Ongea, nini nimekuleta hapa? Nikusaidiaje?
You see, here by your ears.
Who is this?
Here by your ears.
Who is nani?
He's one of our enemies, nilishakwambia.
No.
And I'm even shocked.
No, Matthew.
Amekupataje hapa?
He has killed my wife.
That's all right.
Yeah, she has killed.
Are you trying to stop?
She killed my wife.
Are you trying to stop our wedding?
Eh? No, your wedding. I want to tell you, this is not a woman to work with.
Yes.
She's cheating you.
Sikiza, sikiza mpenzi wangu.
She's cheating you. And you will know one day.
This guy is an enemy.
Huh?
Na hata nashangaa mlikuwa mnaambiana nini na yeye hapa?
Huh? You'll do nothing.
This is a very, very delicate time for us.
You'll not do anything.
Unajua we need to cleanse this crown.
Huh?
What is going on here?
Yeah. You'll not do anything here.
Excuse me. Excuse me.
Yeah.
This is between a man and a woman. Can you give us way?
Have you heard where a woman is leading a man and then succeeds? You, with your age.
Sikiza Amos, wewe unakuanga na akili lakini huwezi tumia.
You with your age.
Wewe unajua anytime that we are about, wewe mzee ndio naongelesha.
My friend.
Anytime we are about to do this kind of sacrifices, mara mingi huwa tunapatikana na kile kikosi. Kwa hivyo niharakishie uniambie kilichokuleta hapa, nimalizane na hii shughuli wewe.
Na mimi ninasema kwa vile wewe uko adui wa kazi yangu na umeua mke wangu, ule ambaye mtoto wake alinitia nguvu za kufanya hii kazi, sitakubali kama ufanye sacrifice kwa hii msitu.
Sasa unaona shida yako ni wivu.
Utafanya.
Shida yako ni wivu, wivu.
Si wivu, si wivu, it's not wivu. When someone is doing wrong to you, will you tell him you tell her is doing good?
Mzee sikia, sikumuua Maggie.
When someone is wronging,
I did not kill Maggie.
Kwa hivyo.
you killed, you killed, you killed, you
I did not. The robot did.
What?
killed.
Shut up, everybody.
Don't talk to me.
Shut up.
You killed.
What is this? Who did you kill?
What are you telling me?
I did not kill her.
What are you telling me? You didn't do it. You killed her.
The robot did.
You killed her. Robot did. Who was manning the robot?
Listen to me. Listen to me.
Who was manning the robot if it's not you?
Nyinyi watu ni wauaji.
Who was? Huh? Huh? You are the one who was controlling the robot
Hold it, hold it,
I was not.
to kill my wife.
hold it, hold it, hold it, hold it.
Huh? To kill my wife. Huh? Hmm?
Robot? What robot?
Listen to me, honey.
Ask this stupid woman. Ask her, she will tell you.
Stop insulting her.
She's stupid. Under my foot. Under my foot. And I'm telling you, if you are a man, if you are a man enough, you can hear from me.
Listen, honey.
Respect women.
You can hear from me.
Respect women.
Respect women for what?
You don't insult a woman in my presence.
Have you never had a woman lowering the man from top to down?
It seems you have a problem with women.
I don't want them.
I don't have a problem with women.
So I'm telling you, you will not do sacrifice in this forest when I'm still alive. When I'm still alive here, you'll not do anything unless you vacate to another forest.
Because of what? Because you do.
Skiza Amos.
But here, you cannot do anything here.
Skiza, skiza na kizungu yako ya kijinga wewe.
You'll do nothing.
Nisikize na unisikize vizuri tena sana Amos.
Mjinga, sikiliza wewe. Utanisikiliza ama metu wewe ndio utakusikiliza?
Wanakuuliza ni nini unataka? Maggie alishakufa. What exactly brings you here? Unataka nini?
Don't tell that, don't tell that.
Sikiza wewe Amos, mimi siko ready kupigana na wewe. Nguvu zangu zote nimeziweka kwa ajili ya hii sacrifice.
Maggie, Maggie, my wife.
Siko ready kupigana.
Wewe, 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 nataka mwili ya mke wangu.
What exactly do you want? Unataka nini?
Nataka mwili ya mke wangu.
Excuse me.
Nataka mwili ya mke wangu.
What do you know about this?
That is what I will stop.
Listen, I made a robot as a protection. Yeye akatuma watu wake, vikaragosi wake, wazunguke kwenye msitu wakichokozana na robot.
Ay, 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 ay,
How she was killed, I still don't know. I don't understand.
You kill people?
I don't, honey. I don't. I only do sacrifices.
ay,
Zile zenye umenipatia ruhusa.
You're making an old man?
ay.
You're making an old man cry.
I'm not. I'm not.
My wife, Maggie, Maggie, this woman, this woman,
I'm not. Listen to me. Robot ndio ilimaliza mke wake. I know nothing about it.
this woman, Matthew, this woman is a ghost.
Listen, wachana na mzee. Masaa ni mbaya. Matthew, masaa ni mbaya. Masaa yetu ya kafara inapita.
He's a ghost. He's a ghost.
Oh, excuse me.
No, I cannot be excused because of this. If you want to talk to me, talk to me, but not because of this woman.
Don't you ever listen?
Yes, I listen. I listen.
Now, do this. Okay? Do us a favor. We have something to sort out here. All right? If you're a gentleman, you will vacate.
No.
And then tutakuwa na mkutano mwingine wakati mwingine.
No. No. I'm not leaving you here.
You are stubborn.
I'm not leaving you here.
You are stubborn.
I'm not leaving you here.
Na wewe umesimama tu.
My dear,
Wewe hapa hakuna cha sai cha your dear. Hiyo kafara haikuwa inafaa kutoka hapa.
you know, you are either going to do it my way.
Wewe nisikize, your way, whatever way, whichever way. Huyo mzee nini kimemleta hapa? Hiyo muda wote mlikuwa mnaongea nini? Ha?
Unaniuliza mimi?
Wewe ndio umenitia mzee Amos hapa kuja vurugane na kazi zangu, si ndio?
I don't know you, I'm mzee Amos. Who is Amos? What is Amos?
Then mlikuwa mnafanya nini naye hapa?
I don't know.
Hii territory iko hidden. This is somewhere I have never brought mzee Amos to.
I don't know the man. I don't know what he does. I don't know how he does it. You're the one who knows robots. You're the one who knows what has killed his wife.
Ah, wacha kunipiga kelele maneno ya robot wa mzee. Listen.
Historia yenu ni nini?
Si unaona? Amefurahishwa sana na hiyo kazi ambayo ameifanya.
Inaonekana mna historia fulani.
Listen to me. Chochote na ambacho huyo mzee amekwambia alikuwa na kubrainwash, unanisikia? Na itakuwa ni kitu ya ujinga sana kama huyo mzee ambaye hata sio wa umri lako atakubrainwash na pia uingie box yake.
Can I ask you a question?
What?
Do I look stupid to you?
Then
Do I look stupid?
Hamutawahi fanya chochote katika hii msitu. Hakuna chochote mtafanya kwa hii msitu. Nitakuwa nikiharibu kafara zenu zote mpaka wakati nitapata mwili wa mke wangu Magi.
Unamsikiza?
umesikiza hizo threats?
Those are not threats to me.
What are they?
I think he's fantasized.
Sikiza, wewe na kizungu yako mingi. For the first time you failed me.
In what sense?
In that particular sense yenye imetoka hapa sahi.
Listen.
Wewe sikiza. Mbona mimi ndio nakasirika and yet this sacrifice was meant to cleanse Komboko. Wewe unataka crown ama hutaki mzee?
I stoop to conquer. Do you hear me? I stoop to conquer. Let that fool take a walk. Then we sit down and we work out things. But I want to know what's going on here.
Nothing is going on here.
Except,
I simply made a protection yenye niliita robot. It is meant to sense danger. And this guy apparently anatumanisha maadui wakuja waniangamize. And zaidi ya yote, do you know what else he wants? This.
do you fear him?
He wants this. Listen to me, old man. That is why I made the robot.
Answer my question. Do you fear him?
Ikawesikiza story ama uko idhaa nini? Eh? Mara unaniuliza hii, unaniuliza ile. Fear ndio gani wewe? Fear ndio gani kama mzee anaweza chukua kafara?
How are we going to live together, woman?
We must live together whether you like it or not. Listen to me.
I'm beginning to think twice.
You can even think thrice if you wanted to.
Then,
Then what? Wewe kama utanisaidia katika hizi vita, unafikiria utapata hii kitu? Yes? Unafikiria utaipata?
this is mine.
Listen to me. It was yours.
And
Until it got to a point that it was taken from you foolishly by a woman.
now the problem with you is that you're preoccupied with that woman.
You hear me? Listen to me. I'm trying to help you here, Matthew.
How?
I want to give this back to you. But nilikwambia iweze kukuja virahisi. But you're making things very, very difficult here.
But this belongs to me.
I know!
So how do you give it back to me?
I'm supposed to cleanse it before I give it back to you. Because it might fight you.
Might fight me. Fight me.
Yes.
My own fights me.
Komboko no longer listens to you.
Komboko.
Komboko only answers to me, the queen.
Huh. This is interesting.
And trust me, nilikwambia, the only thing yenye inaweza kafanyika ili Komboko arudi kwako, lazima tutoe kafara ya mtoto ambaye ni mchanga na bado ni virgin. Unanisikia? Mtoto ambaye yuko karibu kubalehe.
When do you want this?
Now listen, what do I want na kafara ya kwanza imeenda?
You're making noise.
You want me to whisper?
Talk, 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 talk.
Sikia. Umewacha the first sacrifice imeenda. So how sure are you hata hiyo kafara ya tatu tutafikia? How sure are you that hii wedding itakuwa complete? How sure are you that Komboko will come back to you?
I have absolutely nothing to do with what has just transpired here. It's got everything to do with you and that man. But listen, listen, listen.
How about the sacrifice? My love. No, hiyo sacrifice ilikuwa ya nini? I left you here. Na kafara yetu ilikuwa ya kazi gani?
You did not leave me guarding this goddamn forest, did you?
But kafara nani alikuwa na guard?
You're the one who lives in this forest.
Nani alikuwa na guard kafara mzee?
Guarding?
Ya, niliacha kafara na nani?
I don't guard things. I don't guard things. I don't guard things.
Listen. Kafara lazima itolewe. Na kaa ukijua mzee Amos lazima pia huwa ana keep his promise. Unanisikia? Na venye amethreaten ata interfere na kazi zetu. Trust you me, atakuwa anatusumbua. Now you listen. Lazima ukuwe careful na huyo mzee.
Mimi sina uhusiano na huyo mzee. Wewe ndio una uhusiano na huyo Amos. So can you sort out your business so that we can get back to our business?
I should sort out that business.
Sort out your business with Amos so that we get back to our business.
Komboko is sensing danger. We are not safe here, my husband. We are not safe. We are no longer safe. Ndio maana nilikuwa nataka tuharakishe. Now, kila kitu kimeharibika. Listen and listen carefully mzee. Next time I show up, lazima uko umetafuta kafara. This round sio mimi natafuta. Tunaelewana? This round sio mimi natafuta. Sio mimi ndio natafuta.
Okay. It seems your word is my command. That will be so for now. But I'm not used
But nothing. Nimekwambia unilete kafara.
to taking orders. Listen to me. I'm not used to taking orders. We do it my way. Did you hear me? We do it my way. I don't fear those creepy things you're crawling all over the place about.
Itabaki umebaki hapo peke yako. Juu usikii maneno.
Do you think I fear? I am Matthew. Fearless. Something is going on here. I will soon establish it. But for the time being, I will stoop to conquer. I need my crown back. So, I will play on. I will play on for now.